Ni safari hadi kijiji cha Banemhi umbali wa takriban kilomita 15 kutoka mjini Bariadi. Nafika katika eneo la tukio. Mtoto aliyeathiriwa na tukio hilo akizungumza kwa lugha yake ya asili ya Kisukuma amesema majira ya asubuhi Bwana Ndamo Mabula alifika nyumbani na kumuita huku akiwataka watoto wengine kubaki jikoni alimowakuta na kuzunguka naye nyuma ya nyumba na kutekeleza kitendo hicho.
Walimpima huyo mtoto wakatuambia mpelekeni mkachukue PF3 mpeleke kwenye tiba, ameharibiwa kwenye sehemu za siri.
Mimi kwangu nimeshajifunza, kumbe mtuhumiwa ukimwona akifanya mtu yoyote jambo ambalo halistahili, inatakiwa yani utoe taarifa bila kumfumbia macho mtu wa namna hiyo, kwa sababu huyu kijana si mara ya kwanza kufanya hicho kitendo. Alifanya tena akamfanyia mtoto wa dada yake hivyo hivyo, akambaka mtoto wa dada yake, baadaye akakimbia.
Majirani waliosaidia kumkamata mtuhumiwa huyo hadi kufikishwa kituo cha polisi wamesimulia walichokishuhudia.
Sisi familia zetu tunazitelekeza kwa kujali kazi sana kuliko kujali watoto. Familia kama hii ina watoto saba wadogo wadogo, lika la miaka 5 mitano, unawaacha peke yao ambapo hawana mlinzi. Hata mtu yoyote akitokea anaweza kufanya lolote pasipo pingamizi.
Hapa ni nyumbani kwa babu wa mtoto aliyefanyiwa kitendo cha ukatili. Hapa kuna takriban nyumba kama tano hivi, lakini nyumba hii hapa niliposimama kwenye ubavu hapa ukutani ndipo ambapo tukio lilitokea la ukatili, na mita chache kutoka hapa kuna uzio wa miti ambao ni kama vichaka fulani hivi. Nikiripoti kutoka kijiji cha Banemhi wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Rema Evans, Azam News.